Bwana Yesu asifiwe tena, mtazamaji wa Sirila TV, uko na mimi Stella Shao, endelea kutufuatilia. Niko na mwimbaji wa nyimbo za Injili, kuna mengi ambayo kujifunza, lakini tunataka tumtambue ni nani na kwenye huduma ya uimbaji yupo katika engo ipi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Majina yako, ambaye anatutazama ajue tuko na nani, lakini kuna mtu anasema mbona kama namfananisha, hakikishe ndo wewe. Karibu.
Asante. Kwa majina yangu naitwa Betina Rafaeli, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili nchini Tanzania. Nawapenda jamani, Betina Rafaeli.
Kwenye huduma ya uimbaji tumeona umeimba, umefanya vitu vingi, lakini nini ambacho ni nia yako sana katika uimbaji wa nyimbo za Injili? Hapa tulipokuona ndo hapa hapa, au kuna kitu utakiwa tutarajie mbeleni labda?
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni pando la Mungu. Ikiwa ni mbegu ya pando la Mungu, lazima nihubiri watu wamjue Mungu kupitia kalama nilionayo. Mimi na kusudi langu ili timie la kuishi duniani, maana yake ni kuhakikisha kile kitu Mungu ameweka ndani yangu kinawafikia watu. Kwa maana yake umeniona hapa, utaniona zaidi ya hapa.
Kwa binti ambaye amekaa labda nyumbani, pengine ujumbe aliupata hajaja, lakini kuna binti pia yupo labda anajiona mwili wake, uzuri wake na jinsi alivyo, anastahili kujiburudisha labda, lakini sio mbele za Bwana. Una lipi la kumwambia?
Unajua, kitu cha kumwambia binti ni kwamba maisha tulionao duniani ni kituo tu. Ni heri ukajiwekeza sana kwa Mungu kuliko vitu vinavyopita, kwa sababu mtu kupitia changamoto, shida mpaka pale atakapoondoka duniani. Kwa manake ni heri ukatengeneza na Mungu vizuri. Yani sioni sababu ya mtu kukaa nyumbani, kuacha ibada, kuacha kuhudhuria kwenye ibada na kukaa nyumbani, kwa sababu tupo duniani na Mungu katuweka kwa makusudi. Kama katuweka kwa makusudi, lazima tuishi kwenye kusudi. Umeelewa?
Lakini tutarajie nini labda sasa kwenye huduma yako binafsi, una lipi la kufanya au kuna kipi ambacho umekifanya labda unatamani Watanzania wakisikie na watu ambao wanamtumikia Mungu?
Amen. Mimi Betina Rafaeli, mtarajie vitu vikubwa sana kutoka kwangu. Nimeachia nyimbo zangu. Nyimbo zangu ziko YouTube. Mtu akiingia pale akiandika Betina Rafaeli atakuta nyimbo zangu. Na wimbo wangu nimeachia mwaka jana unaitwa Iwe Hivyo, lakini nina kazi nyingi, yani nina kazi nyingi naanza kuziachia mfululizo kwa sababu sisi yani unajua sisi ambao tumepandwa na Mungu hatuna miemko. Umeona? Pando la Mungu tunaangalia mazingira. Mungu akisema mwanangu achia kitu, naachia. Unaachia kwa ajili ya kuwasaidia watu wengine. Kwa hiyo hatunaga miemko sana.
Niko hapa mimi najua niko wapi kulingana na kanisa na huduma nilivyoiona. Mtazamaji hajaona vitu vingi ambavyo vilikuwa vinaendelea ndani, lakini unamwambia nini mtu labda ambaye anatafuta sehemu sahihi ya kumwabudu Mungu? Una lipi la kumwambia labda aje hapa, tuje hapa, mimi mwenyewe labda kama ndo natafuta sehemu ya utulivu wa kiroho, kwa sababu tunaona sasa hivi sio kila mahali tunaweza kupata ambayo ni sahihi. Huduma zimekuwa nyingi, watumishi wa Mungu wamekuwa wengi. Una lipi la kuzungumza?
Yani katika vitu vya, yani kwanza nianze na wewe. Nianze na wewe. Hapa panaitwa Word of Life Ministry. Yani neno la uzima kanisa hili. Hapa jamani, tukiongelea kwa mfano kama unasema hospitali nzuri ya kutibiwa. Hii ni hospitali nzuri ya kutibiwa kiroho. Tuna baba yetu Bishop Jacob Mwakibinga. Ni baba ambaye kiukweli ametupokea wengi na ametusaidia, tumesimama vizuri na Mungu. Hatukuwa hivi tulivyo. Kwa unajua unaweza kaenda hospitali ukasema daktari fulani anatibu vizuri. Huyu baba ni mtumishi wa Mungu. Jamani, karibuni kanisa la Neno la Uzima, liko Bondeni, Mbezi Beach Bondeni. Ni kanisa zuri sana, utahudumiwa kiroho na kimwili. Yaani sio kiroho tu, mpaka kimwili.
Okay.
Kuna upendo ajabu sana hapa kanisani kwetu. Hapa kanisani kwetu tunashikamana. Yaani tunashikamana vibaya mno. Yaani kuna upendo jamani, kama unahisi uko peponi.
Okay, iko pia nilitaka nikuulize lakini pia umenijibu. Manake wengi wa watumishi wa Mungu hasa waimbaji huwa tunawaona hawana sehemu ambayo wanalelewa. Wewe umeweza kusema unalelewa hapa, lakini wengi wa waimbaji mko na tabia ya kudanki danki, leo hapa leo pale. Unawaambia nini pia wengine ambao hawana baba mlezi wa kiroho ambao leo yuko hapa kesho yuko pale, ambaye anatufuatilia pia labda anatamani kuwa muimbaji, una lipi la kumwambia?
Labda la kuambia waimbaji, unajua tunaita huo, tunaita sio niongeleaje, ila ni inahuzunisha sana kwa sababu tunatakiwa kukaa makanisani kwa kutulia. Unajua kutangatanga sio kuzuri nako.
Leo katage sasa na kuku, leo katage mayai hapa, kesho uende katage pale, ukatage, si bora uchinje kuku ule. Kwa hiyo kuna vitu vingine yani, hebu tukae mahali tutulie. Jamani, mimi tangu nimefika hapa kwa baba yangu Jacob Mwakibinga, yani kwa kweli sioni kwa kwenda. Ni baba anayetusaidia sana, anatuhudumia kiroho, anatusaidia hata yani unajua na mafundisho hadi ya kimaisha. Unajua unafanikiwa kuliko maisha sasa mtoto unakuwa ueleweki. Leo katage hapa, kesho katage hapa, katage hapa, katage hapa, unakuwa ueleweki. Mungu mwenyewe anashindwa kukuelewa. Kwa waimbaji, karibuni kanisani kwetu. Na ukija ili kanisa, kanisa ni zuri. Labda wewe umeshindikana wewe. Baba yetu ni mzuri jamani, ana roho ya kwenda mbinguni. Unajua kuna baba wengi, lakini sio, yani kuna baba wengi, lakini babangu amewazidi wote. Jacob Mwakibinga.
Kwa wale ambao wanataka kufuatilia tukiwa tunamalizia kwenye mitandao ya kijamii, au mtu ameona anatamani kufanya huduma na we, namna gani anaweza kukupata?
Oh, haleluya. Jamani, naitwa Betina Rafaeli, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Mitandao ya kijamii nitafute Betina Rafaeli, Instagram Betina Rafaeli 11, utanipata Facebook Betina Rafaeli 11, TikTok Betina Rafaeli. Hivyo hivyo, yani unanipata kiurahisi na namba zangu za simu zimeandikwa pale. Napatikana jamani bila gharama yoyote, namtumikia Mungu. Mungu awabariki.
Amina, tunashukuru kwa muda wako pia. Mungu akubariki sana. Hii ni Sirila TV, uko na mimi Stella Shao, nilikuwa na mwimbaji wa Injili. Bado tunaendelea katika kongamano la wamama. Tunatamani tena kuongea na watu wengine ili uweze kujifunza vingi na vingi vizuri vinakuja. Keep watch.
Amen. Mwah.